Kwa Mwenyezi Mungu. Huyu ndo mkombozi wetu wa jimbo la Tunduma na si vinginevyo. Ninawaombeni ndugu zangu, mumeona vinavyofanyika na serikali yetu na tumesimama hapa kuiongelea ilani ya Chama cha Mapinduzi. CCM imefanya mambo makubwa sana ndugu zangu. Tunaombeni, siasa za blabla zimeshapitwa na wakati. Siasa za uongo zimeshapitwa na wakati ndugu zangu. Tunachotaka ni maendeleo na si vinginevyo. Ndugu zangu, mimi nina machache kulingana na muda, naombeni mniazime sikio.
Huyu ndio diwani bwana.
CCM oye! Mtawa safi! Mimi ndo diwani wa Mpemba na si vinginevyo.
Imeisha hiyo.
Ndugu zangu, naombeni tarehe 28 kura zote mnipe mimi Jimmy Mtawa, nikawatumikia wana Mpemba. Kuna vitu vifuatavyo, taongea vitu vitatu tu, mimi sina maneno mengi. Sauti ya Simba ameshaongea, mimi najazia tu kidogo ndugu zangu, au sio? Naombeni ndugu zangu, swala la barabara ameshalizungumza mbunge wangu hapa kwamba barabara zote za mitaa tunahitaji zilimwe na pia tunahitaji makaravati. Kuna baadhi ya sehemu ambazo ni korofi. Ndugu zangu, sauti ya Simba ameshasema, mmesikia. CCM oye! Pia ndugu zangu, naombeni mtume mtoto wenu. Mimi niko tayari kuwatumikia wanampemba. Ninaongea na Mwenyezi Mungu ananisikia. Naombeni mnitume. Ndugu zangu, kuna ishu ya shule. Ndugu zangu, serikali yetu tunashukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi. Watoto wetu wanasoma bure. Pia kuna madarasa ambayo tunahitaji tukarabati. Ndugu zangu, mkinituma tahakikisha hivi vitu kweli tunakarabati madarasa pia na kuongeza na madarasa mengine na shule zingine. Ndugu zangu, tukiendelea hapo, kuna jambo la pili. Kuna sehemu ambazo ni korofi. Ukiangalia Mji Mwema ni mji ambao saizi umeshakuwa. Tunaombeni watoto wa kutoka Mji Mwema kuja huku shuleni wanapata tabu sana. Mimi mkinituma nitahakikisha lile daraja la kutoka Mji Mwema tunaweka daraja litakuwepo, na pia kama sio daraja kwa muda tutaweka kile kinaitwa kitebutebu. Mnakifahamu? Ndugu zangu, naombeni mnitume mtoto wenu. Hili naweza, liko ndani ya uwezo wangu, nikishirikiana pamoja na nyinyi, peke yangu siwezi. Naombeni nyinyi ndugu zangu. Pia nitahakikisha mkinituma mtoto wenu, tuna kituo cha hiki cha afya dispensary, tutahakikisha tunakipandisha hadhi kinakuwa ni kituo cha afya ili huduma ziweze kupatikana masaa 24. Tutahakikisha nyumba ya mkunga inakamilika ili huduma hizi tusikwame hata siku moja, iwe Jumamosi, Jumapili, nitahakikisha mtoto wenu nasimamia. Naombeni tarehe 28 mnipe kura za kutosha. Ndugu zangu, sijaishia hapo. Kama haitoshi, kuna barabara ya kutoka hapa Mpemba kuvukia pale shule. Ndugu zangu, mnaona kuna hichi kimto ni shida kwa watoto wanapoenda shuleni, lakini nitahakikisha hapa tunaweka karavati ili hii njia iweze kupitika kirahisi. Ndugu zangu, naombeni mjitume. Mimi ni mtoto wenu, mnanifahamu. Mimi ni mpambanaji. CCM oye! Ndugu zangu, ni mengi sana ya kuzungumza, lakini nitazungumza machache. Simba ameshaongea na naombeni muamini. Ndugu zangu, tuna tatizo la makaburi.
Makaburi, ndugu zangu, tunaposikana nyewe wenyewe mmeshaona. Hapa duniani ni kweli wanasema sisi tunapita, lakini kule tunakozikana kule sio kweli. Mtu kiongozi, tulisema kama ni jiwe tutachagua. Sasa mliona jiwe lilivyotuchagulia kule, tumeenda kununuliwa sehemu kweli kwenye mbuga. Ndugu zangu, mwanadamu lazima tusaminiwe, hata kama nikifa nitahakikisha mtoto wenu tunapata eneo, kuhakikisha hilo eneo tunapata eneo ambalo kata nzima tuweze kuzikana mahali huko. Na mimi mtoto wenu niko tayari, tukipata eneo hilo tukishirikiana na nyinyi, nitachangia ndugu zangu shilingi 500,000. Kuelezana kadiri kampeni zinavyozidi kuendelea. Nasema asanteni sana na Mungu awabariki sana kwa kujitokeza kwa wingi. CCM oye! Magufuli safi! Asanteni sana ndugu zangu na Mungu awabariki.
Wangapi wanasema Mtawa anatosha kuwa diwani?
Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment katika chaneli yetu ya Angel TV.